Crazy Rocket now available on PMBet.
Oye. Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye. Wana Ilala oye. Ndugu zangu, asanteni sana. Basi na mimi nianze kwanza kwa kutambua itifaki ya viongozi ambao tunao katika shughuli hii hapa katika siku hii ya leo. Upande wangu naomba kwa heshima kubwa nianze kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Uwepo wetu katika siku hii ya leo, mimi waziri wa afya na viongozi wengine wote wa serikali na wadau, tunaendelea kuwathibitishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile tunawathibitishia wananchi wa wilaya hii kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, asante sana kwa kuja kuangalia serikali inavyotekeleza majukumu yake. Lakini nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wa katibu tawala wa mkoa, kaka yangu Dr. Toba Nguvila. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, lakini na mimi bila kupoteza muda nikushukuru sana sana wewe mkuu wa mkoa, management yote ya mkoa akiwemo mganga wangu mkuu wa mkoa hapa, nawapongeza kwa kazi nzuri ya kusimamia sekta ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini niendelee kuwashukuru Dr. Toba Nguvila kama mtendaji mkuu ndani ya mkoa, ninakupongeza. Nami nichomeke tu niseme kwamba ninakufahamu na utendaji wako na ufahamu. Kwa hiyo Dar es Salaam imepata katibu tawala wa mkoa ambaye yuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nakushukuru sana, peleka salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tunaendelea kuimarisha sekta ya afya na kuifanya iendelee kuwa bora zaidi. Asante sana kwa kushiriki katika shughuli hii ya leo. Kipekee ninaomba nitambue uwepo wa mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba kwenye sekta ya umma na sekta binafsi, dada yangu Karo. Asante sana Karo, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu na management nzima kwenye ofisi, na hasa linapokuja swala la tiba. Na wewe ni mtaalam na tunakushukuru, umekuwa ukitushauri ipasavyo kupitia mkurugenzi wako. Asante sana Dr. Karo. Lakini ninaomba nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wako mstahiki meya, Kumbi la Moto. Sasa mimi mara nyingi huwa nikisikia hili jina huwa najiuliza Kumbi la Moto. Inaonekana huko Vingunguti na kwenye jiji lako mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo nakushukuru sana mstahiki meya kwa kuhudhuria kwenye shughuli hii, asante sana. Na nakutakia kila la heri, yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo hongera sana mstahiki meya. Lakini naomba unipelekee salamu pia kwa mbunge wa jimbo hili la Ilala. Nafahamu sana mheshimiwa kakaangu Zungu angekuwa na nafasi tungekuwa naye. Anaipenda Ilala na maendeleo haya kwenye jimbo hili yana mchango mkubwa kutoka kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka yetu Zungu. Asante sana, naomba umpelekee salamu hizo. Na nimeona hapa pamoja na wewe lakini wako pia madiwani. Naona tuna diwani wetu wa viti maalum yuko hapa. Asante sana mheshimiwa diwani, nimefurahi kukuona. Na ajenda ya sekta ya afya kwa kweli ni ajenda ya kina mama. Kwa hiyo tunaomba uishikilie vizuri kupitia kwenye jiji letu. Basi madiwani mnapozungumza, zungumzie haya mambo makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya, lakini na namna yanavyowagusa wakina mama. Lakini pia nichukue nafasi hii ya pekee kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu mpya wa bodi. Leo bodi mpya inapoanza na yeye anakuwa mpya.
Pamoja na kwamba ametusaidia huko nyuma, lakini kwa kweli Dr. David Santo tumeamua uendelee kutuongozea hospitali hii. Na unapotuongozea hospitali hii sisi tunakuwa na amani. Lakini leo nitatoa maelekezo ya nini ninachotamani bodi hii ifanye kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa hapa Ilala. Lakini kwa kuwa mganga mkuu wa mkoa yuko pamoja nami, yatakuwa ni maelekezo pia kwenye hospitali za rufaa zile nyingine katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nakushukuru sana Dr. David pamoja na wajumbe wengine wapya wote. Lakini nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa daktari bingwa mbobezi kabisa Dr. Kiwelu, mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya Amana. Na ukiona unapomtambulisha daktari mfawidhi wako anapigiwa makofi mengi hivyo, ujue liko jambo, lakini jambo lenyewe ni jema. Wakati mwingine unapomtambulisha kiongozi wa management alafu badala ya kuwa na makofi watu wanaanza kunong'ona, wanasema hapa maneno hayaeleweki. Kwa hiyo Dr. Kiwelu nakupongeza kwa kazi nzuri, lakini tu mgema akisifiwa wakati mwingine tembo analitia maji. Kwa hiyo mimi naomba usilitie tembo maji, endelea kusimama imara. Tunaitegemea sana hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Amana kwenye sekta yetu ya afya. Kwa hiyo tutazungumza hapo mbele kadiri ninavyoendelea. Na hapa tunaye rais lakini mwenye ara ndogo, kwa sababu ara kubwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake. Sasa huyu rais wa Yanga ara yake ni ndogo. Lakini naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa rais wa Yanga. Na hakika ninaomba nimshukuru sana rais wa Yanga na mkurugenzi dadangu Faith kutoka GSM. Ndugu zangu, mmesikia hapa na mmeshuhudia. Na mimi kabla sijaendelea na yale ambayo nilikuja nayo, naomba nikuombe rais wa Yanga na mkurugenzi wa kutoka GSM, dadangu Faith, mpeleke salamu kwa mkurugenzi mkuu na wanayanga kwa mchango huu mkubwa ambao mmetupatia kwenye sekta ya afya kupitia hospitali hii ya Amana. Asanteni sana. Kama serikali tunao wajibu wa kuhakikisha tunaboresha miundombinu, na kazi hii imefanywa vizuri sana na rais mwenye ara kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapoona ninyi Watanzania wenzetu mnachangia kwa kila faida mnayopata ili kuimarisha sekta ya afya iweze kutoa huduma, na sio huduma tu, iweze kutoa huduma bora zenye viwango kwa wananchi, hakika tunawashukuruni sana. Na labda sio timu yenu inaitwa timu ya wananchi, ndio maana mmeona mrudi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kweli tupelekeni salamu za shukrani, na hakika ninafahamu mambo mengi mmekuwa mkichangia kwenye sekta ya afya. Mmesema ni juzi tu watoto 1000 wamefaidika na mchango wenu. Sasa hivi mna kampeni ya kuhakikisha tunawahudumia na kuwatibu watoto wenye miguu yenye matatizo ili waweze kurejesha furaha zao. Sio kampeni ndogo, zaidi ya milioni 500, 600 na kitu zinatakiwa. Tunawashukuru sana. Ocean Road tumeshaona mchango wenu mkubwa zaidi ya milioni 130 na zaidi. Mmechangia vifaa mbalimbali pale Ocean Road. Tunawashukuru sana GSM.
Na tunaomba moyo huo uendelee. Na kwa kweli kama tukiendeleza moyo huu wa Tanzania, makampuni mbalimbali yakafanya hivi, itakuwa ni jambo jema. Sisi kama serikali tunaendelea na wajibu wetu, lakini makampuni haya kama yatawekeza kidogo tu na kurudisha kwa jamii kupitia kwenye sekta ya afya, na hasa kuchangia wale ambao hawana uwezo, kuchangia matibabu ya kibingwa na kibobezi, kuchangia miundo mbinu na vifaa tiba, ni jambo zuri na linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, sasa hivi tumekuwa na magonjwa, ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, na hii ni kutokana na tabia zetu, na wataalamu wa Kiswahili wanasema kutokana na tabia bwete. Watu hawafanyi mazoezi, lakini watu wanakunywa pombe na ulevi uliopindukia, matumizi ya sigara kupindukia, matumizi ya aina ya vyakula ambavyo ni ya kupindukia, mafuta ya kupindukia, sukari kupindukia, chumvi kupindukia na kadha wa kadha. Ndugu zangu, magonjwa yasiyoambukiza yanatokana na tabia hizo na yamekuwa yakiligharimu serikali fedha nyingi sana. Na sio serikali tu, yamekuwa yakitugharimu hata sisi wananchi fedha nyingi sana. Matibabu ya figo yana gharama kubwa. Matibabu ya moyo yana gharama kubwa. Matibabu ya kisukari yana gharama kubwa. Lakini matibabu ya kansa yana gharama kubwa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito pamoja na taasisi na makampuni mbalimbali kushirikiana kuhakikisha tunapambana kuokoa maisha na uhai wa wananchi kwa kuwekeza kwenye miundombinu na vifaa tiba. Lakini ni wito wangu kila mtu ajitahidi sasa kubadilisha mwenendo na tabia ili tuweze kuyakwepa magonjwa haya, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia tunaweza kuwa salama kutokana na ongezeko la magonjwa haya yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunashukuru GSM. Kwa hiyo haya ni maeneo mnaweza kuendelea kushirikiana nasi. Meona pia sisi sio kisiwa, tulipata tatizo pia la maambukizi ya Marburg kule Kagera, lakini tumeendelea kupambana kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana ugonjwa ule usisambae nchini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru wadau wote ambao tumeendelea kushirikiana nao kila tatizo linapotokea kwenye nchi yetu. Ni wito wangu Watanzania tushirikiane, tufuate kanuni za afya, tuchukue tahadhari pale inapotakiwa kuchukua tahadhari, tufanye mazoezi pale inapotakiwa tufanye mazoezi. Kila mtu awe ni mlinzi wa mwenzake ili nchi na taifa liweze kusonga mbele.